Watu wanne wamefariki dunia katika ajali ya pikipiki wilayani Newala mkoani Mtwara baada ya pikipiki waliobebana kuacha barabara na kugonga gema katika safu ya mlima Miyuyu na kusababisha vifo vyao. Akizungumza kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara ACP Mtaki Kukwijila amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa pikipiki kuendesha mwendo kasi, hali iliyopelekea kushindwa kuhimili pikipiki hiyo kwenye eneo la mteremko na kona kali, hatimaye kugonga gema hilo.
Watu wanne waliokuwa wakisafiri kwa kutumia pikipiki aina ya Hoju ambao haina namba za usajili ilikuwa ikiendeshwa na ndugu Hamza Mohamed Lowa akiwa miaka 28, ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Mto Ngwele, akiwa amepakiza abiria watatu katika pikipiki yake ambao ni Haris Mohamed akiwa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Mdamlole, na abiria mwingine alikuwa anaitwa Azizi Suleimani wa miaka 18, huyu ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Mtongwele, na abiria watatu alikuwa anaitwa Simon Madenge miaka 30 na mkulima, huyu ni mkazi wa kijiji cha Meta, hiyo yote katika wilaya ya Newala. Ni kwamba huyu dereva ambaye alikuwa na abiria wake watatu walikuwa wanatoka katika wilaya, katika maeneo ya kijiji ya, katika maeneo ya wilaya ya Newala kuelekea wilaya ya Nachingwea. Walipofika katika kijiji cha Mtongowele kilicho katika wilaya ya Newala, dereva huyu pikipiki ama jina maarufu bodaboda, akiwa na abiria wake alikuwa akiendesha mwendo wa kasi, hivyo aliweza kuacha barabara na kugonga gema lililokuwa katika safu ya milima Miyuyu na kusababisha vifo vya watu wote watatu pamoja na dereva wa jumla wanne. Chanzo cha ajali inasadikiwa kwamba ni uzembe wa dereva au mwendesha pikipiki hiyo, ambapo alikuwa na mwendo kasi palipopelekea kushindwa kuimudu pikipiki yake hiyo na kwenye eneo la mteremko mkali ambao ilikuwa na kona na hatimaye kugonga gema na kusababisha vifo hivyo vya watu wanne. Miili hiyo ya marehemu hao wanne imehifadhiwa katika hospitali ya Mission ya Ndanda iliyoko pale Masasi kwa ajili ya uchunguzi na taratibu zingine.
Enaheri Marilo, Muungwana One TV. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu Instagram Muungwana One TV, TikTok Muungwana One TV, YouTube Muungwana One TV, Facebook Muungwana One TV ili kuzidi kupata update zaidi kuhusiana na vifo hivyo.
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.